Na 8 tukakuta kwamba Pilato akamuuliza Yesu ya kwamba kweli ni nini. Yule Pilato ni baada ya kusikia Yesu akizungumza maneno hayo. Yesu hakumjibu hapo haraka, lakini kuna jambo lililoendelea. Somo letu ambalo tunaendelea nalo sasa ni kuhusu kweli ni nini. Asubuhi wakati tulijifunza kwenye shule ya Jumapili, nilifundisha ya kwamba kweli ni Yesu Kristo. Nikakupa mahali ulipoandika kwa ajili ya kujua kweli hiyo. Tukaona ya kwamba alikuwa neno la Mungu mbinguni katika kuumba, lakini pia tukaona kwamba kisha katika kuumba vitu vyote duniani, na kisha akahubiriwa na kufundishwa kupitia watumishi mbalimbali, kisha akavaa mwili akaishi na watu katika mwili wa kibinadamu, halafu akatoka katika mwili akarudi mbinguni kwa Mungu tena, na akarudi tena duniani kwa njia ya Roho Mtakatifu tena, na ndani ya walioliamini neno hilo na kulipokea, yani waliokoka. Na anapoishi ndani ya waliokoka, kazi yake nikasema ni kuvuvia maandiko matakatifu yaliyoandikwa na Mungu ili yatimie, na ambayo ndicho chakula cha kiroho kwa wana wa Mungu. Sasa basi nikakwambia andika vifungu ambavyo nahitaji tutembee humo ili uweze kuelewa huyu Yesu kwa nini anaitwa neno la Mungu. Inawezekana umeabudu miaka mingi, muda mrefu, lakini unamsikia tu Yesu ila hujamwelewa. Lakini kupitia somo hili utamwelewa. Sasa basi, kama umefunua katika Yohana, Injili ya Yohana mlango wa kwanza kifungu cha kwanza na cha tatu na cha 14, nitasoma kwa niaba ya wote. Biblia inasema hivi: hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kifungu cha tatu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. 14, Biblia inasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Sikiliza, huyu Yesu unayemwamini, huyu Yesu ambaye unasikia neno lake mchana wa leo, kuna wakati alikuwa neno la Mungu ndani ya Mungu lililokuwa likitoka pale Mungu alipokuwa anataka kufanya kitu. Sasa kwa kuwa alikuwa neno la Mungu ndani ya Mungu, ndiyo maana katika kifungu hiki Biblia inasema huyo neno alikuwako kwa Mungu. Ninapotamka neno hili, unapolisikia kwa masikio yake, hili neno utalisikia, lakini lina asili yake. Asili yake ni kwamba limetoka ndani ya mchungaji Cheru, lakini linapoenda kufanya kazi na kusababisha kitu, linaenda kama neno lenye uwezo, kwa kuwa limetoka ndani ya asili yake ya mchungaji. Amen. Sasa Yesu akiwa neno ndani ya Mungu, Mungu alipokuwa akitamka na iwe kitu fulani, na tufanye vitu, na tufanye mtu, na tuumbe wanyama kwa mfano wetu, lile neno ambalo linatamka, maana nyingine alikuwa ndiye Yesu Kristo, lakini hakuitwa Yesu.
Yesu Kristo wakati huo yeye aliitwa nani? Neno la Mungu. Sasa kwa kuwa neno la Mungu lilikuwa ndani ya Mungu, lilikuwa likitoka ndani ya Mungu ambaye sasa tumeona ni Yesu Kristo, maana yake na yeye alikuwa Mungu. Hawezi kuwepo neno langu pasipo mimi, lililotoka ndani yangu ndiyo mimi, uwezo ambao linaenda kufanya kule ndiyo mimi. Kwa hiyo lile haliwezi kuitwa jina lingine tofauti, lazima liwe ni mimi ambaye nafanya kazi kwa namna nyingine, lakini mimi. Kwa hiyo Biblia inaposema neno alikuwa kwa Mungu, halafu anasema naye neno alikuwa Mungu, ni kwa sababu pasipo Mungu hili neno lisingetokea, na pasipo tena hili neno vitu visingefanyika. Kwa hiyo huwezi kutenganisha Mungu na neno lake. Amen.
Amina.
Japo kwa uweza wa kimungu inawezekana. Ndio maana hata tunaona kwamba baadaye tukapata neno likiwa linatembea. Tutafika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kifungu cha tatu kinasema ya kwamba vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Kumbe pasipo huyo neno ambaye ndiye Yesu Kristo, ambaye leo tunamwamini, tunamwabudu, tunampokea kwa Bwana. Amen. Kwa kuwa Mungu pasipo neno kitafanyika nini? Ni lazima atamke ndipo kitokee, na kisha kutamka lazima ni neno, na likishakuwa neno manake limekuwa na jina lingine, lakini bado ni lile lile ya kwamba ni neno la Mungu, naye ni Mungu mwenyewe. Uwepo wa kila kitu, uwepo wa ndege, wanyama, uwepo wa kila uoto wa asili ni kwa sababu ya neno la Mungu ambalo lilitamkwa. Ndio maana mahali pengine ukiambiwa kama Yesu alisema, kilichosema ni Mungu mwenyewe, kwa kuwa lile ndilo neno la nani? La Mungu. Sijui naeleweka? Nitarudia. Kristo mwana wa Mungu, manake ni Mungu mwenyewe aliyesema.
Amina.
Na kwa kuwa ni Mungu mwenyewe aliyesema, maana yake kile alichosema ni amina, ni kweli, ni hakika, ni halisia, lazima kitokee.
Amen.
Wana wa Mungu wengi wamekuwa na masaa, sio uongo. Lile neno ni amina, ni kweli, ni halisi. Kwa nini halitokei kwako? Lazima uwe na maswali ya kujiuliza. Na mara nyingi tatizo linakuwa ni watu, sio neno. Jinsi gani unaliamini neno? Jinsi gani unaamini huyu mwana wa Mungu? Jinsi gani unaamini hili neno la Mungu ambalo ni Yesu Kristo? Inawezekana unaliamini kwa mambo madogo madogo, sio makubwa. Unapoliamini neno la Mungu kwa mambo madogo madogo, sio makubwa, maana yake ni kama umekosea shabaha, kwa kuwa neno milele. Amen. Kwa hiyo neno la Mungu ambaye ni Yesu Kristo, kabla ya kutokea alikuwa ndani ya Mungu akifanya kazi kama Mungu. Hasa Mungu alipo. Unapoona vitu vimetokea, unapoona majani, unapoona mimea, unapoona madini, unapoona fedha, unapoona uoto wa asili na vitu vingine, nataka nikwambie asili yake ni katika neno la Mungu ambaye ni Yesu Kristo.
Amina.
Lakini ulifika wakati ambapo neno la Mungu hilo lilivaa mwili.
Injili ya Yohana mlango ule wa kwanza kifungu cha 14, Biblia inasema mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, amejaa neema na kweli.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sikia, ulifika wakati ambapo Mungu anasema sasa neno langu nitalivalisha mwili ili liende likaonekane katika macho ya watu, likatembee katika maisha ya watu. Na ni kweli neno la Mungu lilivaa mwili. Sikia, ndio maana siku moja nikawa nimefundisha wiki iliyopita, nikaongelea mahali hapa ambapo aliulizwa na hiyo kweli ni nini. Tunaona pale Yesu akiwa hakumjibu. Tunaweza kufikia sababu nyingi za kuto kumjibu. Huyu mtu anayetaka kuijua kweli ni nini, ni mtu ambaye ni mpagani, ni mtu ambaye ni wa kidunia, ni mtu ambaye hata bado anampinga huyu Yesu mwenyewe, anatafuta kuijua kweli. Ilikuwa ngumu, kwa hiyo ilikuwa ni lazima aanze kukaa darasani ajifunze ili aweze kujua. Na mimi nataka nikwambie leo, mwana wa Mungu, wewe unaendelea kuabudu mahali hapa, ya kwamba ili uweze kumjua sawasawa huyu Yesu, ya kwamba ndio neno la Mungu, lazima uwepo darasani ili ufundishwe. Wapo watu wengi ambao tunao katika dunia hii, katika nchi hii, hata Kibesa, Bonde la Baraka, mji mpya na mahali pengine. Hawa ni watu wa kidunia kabisa, lakini wanataka kumjua Yesu. Ndio maana wameishia kumkataa kwa sababu hawajajifunza kumjua. Ili uweze kumjua Yesu, lazima uanze kumjua akiwa bado hajawa katika mwili. Amen. Kwa hiyo neno la Mungu mahali hapa linaposema alikuweko kwa Mungu, maanake ni kabla ya kuvaa mwili, ni kabla ya kuanza. Lakini tunaona pia kwamba huyu neno baadaye akahubiriwa. Baada ya kuwa neno alikuwa akiumba akiwa ndani ya Mungu kama neno. Baadaye pia neno huyu pia alikuwa akisema au alikuwa akifanya kazi kupitia watumishi mbalimbali wa Mungu.